Ni rasmi sasa, mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye aliondoka na kuelekea kule nchini Misri amerejea nchini Tanzania na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya Mluguru, mchezaji ambaye ni mzao wa Tanzania ambaye aliondoka nchini ikiwa ni baada ya siku chache ya siku zilizopita, na tayari sasa amerudi tena nchini na kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba, ambako taarifa rasmi wameweza kuitangaza kupitia ukurasa wao wa Instagram na kudai kwamba tayari ameshakwisha kurejea na amesaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo. Ameposti na kuandika, mtoto karudi nyumbani, mwamba Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya amerejea katika klabu ya na timu hiyo na maisha yake, anazungumzia nguvu moja Simba Sports Club, na tayari rasmi amesaini mkataba na kandarasi ya kuitumia klabu hiyo kwa wakati mwingine ujao. Unadhani Simba watakuwa wamepata mchezaji mbadala wa nafasi ambao walikuwa wakimhitaji? Ilikuwa kuna wakati ambao wenyewe walikuwa wanahitaji kuweza kumchukua Young Africans, lakini Simba wanafanikishwa kuweza kumsajili mchezaji Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya, mchezaji ambaye amekuwa wa mwisho katika dirisha hili dogo la usajili kuweza kusajiliwa ni Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya, baada ya kusajiliwa kwa Luis Jose Miquissone ambaye amesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa kama usajili wa kwanza, lakini sasa wanakamilisha usajili na Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya, mtoto wa Kiluguru ambaye ametokea kule nchini Misri, ambako ilidaiwa pia alikosa nafasi nzuri sana ya kucheza kule, lakini baada ya hapo alirejea nchini na akawa muda mrefu yuko Morogoro, lakini sasa anapata nafasi tena ya kusaini kandarasi kutumia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani kulikuwa kuna uhitaji wa kurejea kwa Kichuya. Hayo ni maoni yako, una nafasi ya kuweza kuiandika. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana, hakikisha una subscribe. Sasa tunaianza taarifa rasmi, nikupe taarifa na details kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatarajiwa na wengine wakitajwa kwamba huenda wangetua katika klabu hiyo, lakini sasa rasmi ni mmoja peke yake, mwamba Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya aliondoka nchini Tanzania na kwenda kujiunga na ENPPI kule nchini Misri, ambako baada ya hapo alitolewa kwa mkopo, ikadaiwa kwamba alikosa nafasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo vizuri, lakini maisha yake pia kule hayakuwa mazuri, na ushawishi wa kurejea nchini Tanzania husus kabisa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umeletwa na baba yake mzazi mzee Ramadhan ama Kichuya, ambako ameweza kumshawishi mwanaye ambaye aliona kabisa alikuwa karibia kipaji chake kipotee, lakini sasa Simba wamefanya tena urejeo na kumrejesha katika klabu hiyo, ambayo moja kati ya kitu ambacho pia mashabiki walikuwa wakisubiri kwa hamu ni kumuona Kichuya akirejea kuja kuitumikia klabu hiyo ambayo imekosa ubunifu katika eneo la ushambuliaji wa pembeni, kwa maana kwamba mawinga, lakini pia kuja kwake sasa anakuja kushirikiana vyema na Luis Jose Miquissone ambaye naye anacheza maeneo kama hayo, lakini amekuwa akitumika mara kadhaa na alikuwa miongoni mwa msaada katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi kilichopita, na ametumika vizuri Kichuya, kama unakumbuka, kwa miaka kadhaa iliyopita. Kumekuwepo na taarifa mbalimbali kuhusiana na kikosi cha Simba kuyumba, kukosekana kwa wachezaji kama hao, akitaja kina Emmanuel Arnold Dioko, kina James Kotei, lakini yote kwa yote ni kwamba kurejea kwa Kichuya, wengi pia walidhania kwamba huenda akarejea mchezaji mwingine kwa maana kwamba James Kotei, lakini aliyetajwa mpaka sasa ni Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Kutoka na tetesi zote hizo ambazo zimeweza kutajwa, lakini yote kwa yote ni kwamba mwamba ni mmoja peke yake, namzungumzia Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Amerejea nchini Kichuya kuja kuitumikia Simba. Unadhani kwa kiasi kikubwa nilikuwa ni wakati sahihi kwa Shiza kurejea nchini Tanzania, ama kulikuwa kuna wakati wa Simba kumrejesha yeye, ama kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alifaa zaidi kuweza kumrejesha? Kulikuwepo na mazingira mazuri ya kufanya mazungumzo na Simba kwa Kichuya, kwa sababu alikuwa tayari ameshaachana na timu yake hiyo ya kule nchini Misri na kurejea hapa nchini Tanzania, ambako kwa muda mrefu alikuwa Morogoro, na baada ya hapo Simba walimuita Dar es Salaam. Walikuwa na mazungumzo naye kwa muda mrefu, na kuna wakati pia niliripoti taarifa hii na kuletea kuhusiana na Kichuya kuweza kurejea Simba, japo pia ilikuwa miongoni mwa taarifa ambayo ilikosa uzito kutokana na udhibitisho wa Simba kukosekana, lakini kwa sasa ni rasmi kwamba amethibitishwa na ataitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mwaka huu, lakini pia kwa msimu huu, na atakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa muda huu, na ni moja kati ya vitu ambavyo huenda itakuwa moja ya sababu ambazo pia zilitajwa kwa maana kwamba ya Simba kukosa mtu muhimu na sahihi kwenye eneo hilo. Maoni baadhi ya watu ambao wameweza kuichangia taarifa hii, miongoni mwao amekuwa ni pamoja na Amba Wolper, anasema tunamtegemea sana. Mwingine anaitwa Jume Makame anasema karibu sana nyumbani Kichuya. Obeidi, safi sana kaka, Mungu awe nawe katika maisha yako ya soka, nakubali sana, unafaa sana. Anasema anaitwa Elisha Joseph, anasema asante. Mwingine huyu ambaye ameacha maoni yake anasema oyo, asante sana. Wengine wanashangilia. Taarifa kubwa imekuwa ni watu wamekubali sana ujio wa Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya Kunako upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao umefanyika ikiwa ni mara baada ya muda mrefu kukosekana katika kikosi hicho, lakini pia kukiwa kunaonekana kabisa kuwa na pengo la nafasi yake ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baada pia ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali ambazo zilihusishwa na uwepo wa baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao huenda wangekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wangesajiliwa kama wangepata nafasi hiyo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ilishindikana, akapatikana mmoja tu ambaye ni Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Mchango wako ni mkubwa kwenye taarifa hii. Wakati nikiangalia mbinu na njia ambazo Simba ameweza kufanikisha kuweza kumsajili na kumpata Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Alitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu kadhaa iliyopita, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo aliweza kuwa sehemu ya msaada mkubwa hasa kwenye michezo ya watani wa jadi, ambako alipata umaarufu kwenye mchezo wa watani wa jadi baada ya kupiga mpira wa kona na kuweza kuzama nyavuni katika mchezo mmoja ambao utakumbukwa na mashabiki wa pande zote, ikiwa ni upande wa Simba pamoja na Young Africans. Naamini itakuwa ni tishio kwa upande pia wa watani wa jadi. Nazungumzia Young Africans ambao usajili huu unakamilishwa kipindi ambacho wenyewe wanakumbuka vizuri kumbukumbu zao, wakati akipiga mpira kipindi hicho golini akiwa amesimama Batez, ambako alipiga mpira wa kona ambao ulizama moja kwa moja katika nyavu zao. Shiza anarejea nchini kipindi hichi ambacho Simba imekuwa na maendeleo yao binafsi, kwa maana kwamba maeneo yao ikiwa ni maendeleo ya uwanja, miundombinu, lakini uwekezaji wa kutosha ambao kwa sasa Simba kwa kweli tuwe wazi tu kwamba imekuwa miongoni mwa klabu ambazo huenda zikawa hazina tena tatizo wala hazina shida. Ili dili lake kwenda kule nchini Misri, kidogo tudokeze hapo ambako winga mshambuliaji wa kimataifa Tanzania, lakini pia kipindi hicho akichezea Simba, Shiza Ramadhani Yahya Kichuya alikamilisha dili lake la usajili kujiunga na klabu ya Paco inayoshiriki ligi daraja la pili Misri. Kichuya alijiunga na Paco, lakini baada ya kukamilisha usajili huo akatolewa kwa mkopo na klabu ya NP inayoshiriki ligi kuu huko Misri. Uhamisho wa Shiza ambao ulikamilisha wakati huo mchezaji huyo akiwa akaenda zake Alexandria Misri kucheza mchezo wake wa CAF Champion League. Na maana hiyo Simba baada ya Shiza Ramadhani Yahya Kichuya kukamilisha usajili huo, ITC yake na kutarajiwa kutumwa ambako ilichelewa kidogo na Simba, na kitakachowezekana kwa kipindi hicho ilikuwa ni pamoja na kuweza kumkamilishia mazingira yake kuweza kujiunga na klabu hiyo. Lakini Simba wanamrejesha sasa hivi ikiwa ni baada ya kukosa nafasi ya kuweza kutumika vizuri katika klabu hiyo ya huko NP, lakini huko Misri, lakini pia ameonekana kutokupata nafasi sana. Wako baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kurejea akiwemo Emmanuel Ano Idogo, lakini ndio hivyo, dirisha linatajwa kuweza kufungwa na tayari masuala yanaonekana kuwa yamekuwa magumu kweli kweli kwa baadhi ya wachezaji wengine kuweza kurejea akiwemo James Kotei ambaye amevunja mkataba na klabu yake ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, lakini Young Africans pia wakishindwa kukamilisha dili lake, kwa maana kwamba zikuwepo taarifa mbalimbali za Young Africans kuweza kumhitaji James Kotei, lakini pia nao wakashindwa kuweza kumsajili. Lakini huku baadhi ya mashabiki wakisubiri kwa hamu kuweza kumuona akirejea nchini, lakini usajili rasmi ambao sasa umetangazwa ni wa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya Mluguru ambaye anarejea Tanzania, lakini pia mahususi kabisa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dili hili limekamilishwa kwa baada ya kuweza kufanya baadhi ya data, lakini pia baadhi ya mazungumzo ambayo yalikuwa ni ya kina zaidi kujua alikotokea, labda kama alikuwa na mkataba na mengine mbalimbali. Na usajili huu umekamilishwa na Suleiman Kahumbu ambaye ni financial manager, akiwa huyu ni mhasibu wa upande wa Simba ambaye amekamilisha dili hili la Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye naamini ana furaha kuweza kurejea nchini Tanzania. Na siku chache zilizopita pia alionekana akiwa katika maeneo ya Dar es Salaam ambako ilidaiwa kwamba alikuwa miongoni mwa wachezaji ambaye huenda kama angetua kwenye klabu ya Young Africans ambayo kwa pia anatajwa kwamba alikuwa akimhitaji, lakini sasa rasmi kauli iwe ni moja kwamba Simba Sports Club wamefanikiwa kumrejesha mtoto wao. Nazungumzia mtoto ambaye alikipiga pale kwa mafanikio makubwa sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana pale Simba Sports Club akiwa anavalia jezi nambari 25 ambayo aliichezea kwa mafanikio makubwa kwa kipindi ambacho alitumika pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa anarejea nyumbani tena, na hii ni nafasi ya pekee tena kuja kuonesha kile ambacho anacho, kwa maana kwamba Shiza Ramadhani Kichuya aliondoka na baadhi ya watu wakawa na laumu sana kwa usajili wake ambao ilionekana kama kwa kipindi hicho haukuwashtua sana, lakini baada ya kuweza kuondoka ilikuwa ni moja kati ya sababu pia ambazo zilitajwa kwamba Kurejea kwake nchini huenda kukampa tena nafasi nyingine ya kuweza kuonyesha uwezo mkubwa wa kile ambacho kimechukua nafasi, lakini pia kuweza kutengeneza wigo mpana wa kuja kuionyesha timu ya taifa Tanzania, lakini pia timu ya Simba kwamba bado ana uwezo wa kuweza kuitumikia klabu hiyo, lakini pia kuonyesha thamani yake, uwezo wake na kile ambacho huenda kikawa ni msaada mkubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao huenda walimiss sana uwepo wake, lakini pia uwezo wake na mchango wake katika kikosi hicho ambacho kilionekana kama kutepeta kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni baada pia kupoteza mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambalo liliibua lawama kubwa na nyingi, lakini pia mchezo wa tani wa jadi ambao ulionekana kuwa miongoni mwa michezo muhimu sana. Simba wakikubali sare ya 2-2 dhidi ya Young Africans, Simba wakiwa ni wenyeji wa mchezo huu kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, miongoni mwa matokeo pia ambayo yaliwaumiza sana Simba na pamoja na mashabiki wao kwa ujumla, lakini urejeo wao huenda ukawaleta matumaini mengine, lakini nguvu zaidi kuelekea kunako michezo mbalimbali na mapambano ambayo yakawa hivyo. Lakini pia tutazame kwa upande mwingine ambako ni urejeo wa Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, lakini pia kocha mpya Sven Vandenbroeck anakuja, anapokelewa na kocha mpya ambaye wakati anaondoka alimwacha Patrick Aussems Uchebe wakati wakishiriki kombe la mabingwa barani Afrika. Nazungumzia kombe klabu bingwa barani Afrika ambako walishia kunako hatua ya robo finali kipindi hicho, wakati akiuzwa na timu ilivyoenda kucheza na Al Ahly ndiko alikobakia na hakuweza tena kurudi nchini Tanzania na hata hakushiriki michezo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ujio wake huku akikutana na kocha mpya Sven Vandenbroeck ana nafasi gani katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia kwenye nafasi ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye bado ameonekana kujaribu kikosi chake ambacho kilimgharimu kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar wakati akicheza na Mtibwa Sugar na kuweza kufungwa alifungwa goli 1-0 ambalo pia limeibua lawama za hapa na pale, lakini pia likapelekea kwamba kocha akatupiwa lawama kwenye mchezo huo ambao unaonekana miongoni mwa michezo iliyochukua hatamu mpaka sasa. Machungu kwa upande wa Simba yalikuwa hajazimwa licha baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar ambao Kagera Sugar wanapata ushindi wa goli 3-0, ndio ambao huenda ukawa umeleta haueni kwa upande wa Simba ambao na wenyewe sasa wamepata ile la kuzungumza tofauti na yale ambayo yalikuwa yakiendelea. Nimalizie hapo kwa kile ambacho tayari tumeweza kukipata, kwa maana kwamba tumeweza kuzipata taarifa hizi mbalimbali. Nishukuru wenzangu wote kwa maandalizi ya taarifa hizi za kwetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hili ambalo lilikuwa ni miongoni mwa gumzo ya taarifa ambayo tumeweza kuipata. Niseme ungana nami baadaye tena. Yuko mchezaji mwingine ambaye anaweza kumaliza usajili huu ama nini ambacho kinaweza tukakizungumza kwa wakati huu? Mimi naitwa Kevin Novati. Kwa niaba ya mwenzangu John Martin nikwambie baadaye tena ungane nasi, kuna taarifa nyingine nyingi mbalimbali ambazo zitajiri kuhusiana na haya ambayo yanajiri hapa nyumbani Tanzania na mengine mbalimbali. Kwa hiyo endelea kuwa sehemu salama ya sahihi ya wale ambao wanapokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Shiza Ramadhani Yahya Kichuya Mluguru anarejea tena katika klabu ya Simba kuitumikia baada ya kuweza kuitumikia kwa misimu kadhaa nyuma, na ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kuitumikia Young Africans, lakini alikuwa anataka kupata nafasi hiyo, lakini haya yote akayakataa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana kwangu mimi, lakini sijui kama atakuwa na nafasi kwenye kikosi cha mwalimu Sven Vandenbroeck kwa kipindi hichi cha sasa hivi.